Ya muziki.
Ah, okay, sasa tujue safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Safari yangu ya muziki,
Mm.
safari yangu ya muziki ilianzia Kigoma huko huko, nikiwa kabla sija Dar es Salaam, nikiwa na umri wa miaka kama 14 hivi 15.
Mm. Kabla hujaja Dar es Salaam. Mm. Mm. Ndio.
Huko nilijiunga na kwaya, lakini kabla ya kujiunga na kwaya, mama yangu alikuwa anaimba kwaya.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa pia kwenye kwaya, alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ni mhasibu.
Mm.
Kwa mhasibu alikuwa anatunza vifaa vyote vya kwaya pamoja na vya muziki, nanda, shughuli nyingi zote za kwaya zilikuwa anazitunza yeye.
Ndio muziki, kinanda.
Sasa mimi nikawa napenda sana kupiga kinanda.
Mm.
Nikawa namfuata mama, nitajuaje kupiga kinanda?
Mm. Na wakati huo kabla hujapenda, nani ambaye alikuvutia mpaka ukaona na mimi lazima nipige kama yeye?
Sasa kwa kipindi kile kwa kijijini kule hapakuwa, yani hatukuwa na hii labda social media, yani kipindi hicho simu vijana tulikuwa hatuna.
Mm. Mm. Ndio.
Hata TV zenyewe ni mpaka uende kwenye banda.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nawaona ni wale wa kule kule.
Wa kule kule kijijini.
Sasa kule kule kijijini.
Okay.
Kwa hiyo ambaye alikuwepo ambaye nilikuwa namuona kipindi hicho alikuwa ni mwalimu mmoja anaitwa Damian Morris.
Mm.
Yule alikuwa ni ndugu yangu na mama.
Mm.
Kwa hiyo yeye nilikuwa namuona anapiga kweli. Sasa mimi nikawa navutiwa, nataka nijue mimi kupiga kinanda.
Mm.
Basi nikamfuata mama. Mama, mimi nataka kupiga kinanda. Kumbuka na umri huo ni mdogo, kwa hiyo lazima niende kulialia kwa mama.
Mdogo. Mm. Mm. Mapokeo yake mama yalikuwaje baada ya kumwambia?
Mapokeo ya mama yalikuwa mazuri, japo ilionekana kwamba kuna ugumu.
Mm.
Akaniambia utajuaje kupiga kinanda wakati hujui muziki?
Mm.
Kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba huwezi kupiga kinanda lazima ujue muziki.
Mm. Lakini wakati huo wewe hutaki chochote kuhusu muziki, unataka kinanda tu.
Mimi nataka kinanda, habari ya nota mimi usiniambie, sivijui kwanza.
Unajua kama sijui kuna do, sijui re, hutaki kujua, ndio.
Sijui. Mimi nataka kinanda tu.
Mm.
Basi hata kuimba kwenye kwaya nikawa sitaki, mimi nataka kinanda.
Mm. Kinanda tu.
Basi mama akasema inabidi ujiunge kwaya ndio utaweza kujifunza kinanda.
Mm. Ndio.
Basi nikasababu nilikuwa nataka nikajiunga kwaya.
Mm.
Basi huku nikawa namsumbua mama. Mama kabidi aende kuongea na yule ndugu yake ambaye ni mwalimu.
Ambaye ndio mpiga kinanda kwa wakati huo.
Yes. Basi akaongea naye, japo ilikuwa ni ngumu kwake kukubali kwa sababu anasema hajui muziki nitamfundishaje.
Mm. Mm.
Sasa akawa anamheshimu mamangu kwa sababu ni ndugu yake.
Mm.
Akawa amekubali.
Akakubali.
Alivyokubali tukaanza darasa. Lakini kabla ya kuanza darasa mama ilibidi sasa agharamie masuala ya kununua betri kwa sababu kipindi hicho hakuna umeme wala hata betri ya gari hakuna.
Mm, kipindi kile.
Kwa hiyo mama akanunua zile betri za tochi zile.
Mm. Mm.
Ndio akawa ananunua.
Sijui Panasonic, sijui nini.
Yeah, Panasonic, yes.
Mm.
Kwa hiyo ndio akawa ananunua kila siku. Kwa hiyo mama yangu ana mchango mkubwa sana ukuaji wangu wa kimuziki, yes.
Katika ukuaji wako kimuziki. Aisee, tunamshukuru sana.
Kwa hiyo mama aliendelea kununua karibia takribani mwezi mmoja na nusu.
Mm.
Ndio nikaanza kuona ile mwanga wa kuweza hata kufungua wimbo napiga.
Mwanga. Mm. Mm.
Basi bahati mbaya au nzuri, wazazi wangu walikuwa wamehamishwa kikazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuhamishwa kikazi, tulikuwa tumehamia kijiji kimoja kinaitwa Kiganza ambapo hapa ni Kigoma huko huko, lakini kwenyewe ni karibu na mjini.
Ni kule kule Kigoma. Mm. Mm.
Basi tukahamishwa kule, namshukuru Mungu tulipofika kule mama akatafuta kanisa, tukajiunga tena na kwaya.
Mm.
Tulipojiunga na kwaya, mama hajakaa muda mrefu kapewa na uongozi.
Na uongozi tena.
Na umepewa uongozi akapewa uhasibu na yeye pia ule ule kwa akawa anahifadhi tena vifaa vya kwaya.
Mm. Mm. Wasibu ule ule tena. Mm.
Sasa mimi nikaa nyumbani na mimi naiba kinanda.
Wakati huo ushapata mwanga huku mlikokuwa mwanzo.
Nishapata mwanga kule.
Mm.
Nikana mama ananunulia betri. Kipindi hicho pia umeme ulikuwa hamna.
Mm.
Napiga tena hivyo hivyo. Baadaye mama akaniambia twende tukajiunge kwaya. Nikaa nimeenda kujiunga kwaya. Nikakutana na walimu kwenye ile kwaya. Lakini zaidi ambayo nilimkuta ambaye nilikuwa nasikia nyimbo zake lakini sijawahi kumuona alikuwa ni Alberto Francis Muyonga.
Mm. Ah, Muyonga.
Yes.
Ndiyo, ndiyo, Muyonga.
Ndio nikakutana naye.
Muyonga ndio yule ametunga nafsi yangu msifu.
Yes, huyo.
Okay.
Yeah. Basi tulikutana naye pale. Of course alifurahi sana kuona najua kupiga kinanda kwa sababu kipindi hicho alikuwa ni yeye tu ndo anajua kupiga kinanda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alivyoona ujio wangu, huyu atanisaidia. Kwa sababu yule kuna kipindi alikuwa anafanya kazi mjini, kwa hiyo anachelewa.
Mm.
Baadaye akaja akajiunga na kwaya moja kule mjini inaitwa Kristo Mfalme Akatubuka.
Mm.
Kwa hiyo hapakuwa na mtu mwingine, ilikuwa ni mimi sasa ndo mbadala.
Mm.
Kwa hiyo baadaye sasa akawa amejiunga kule lakini anakuja kuimba pia na huku.
Baada ya yeye kuondoka. Ah, okay.
Kwa hiyo kuna kipindi kule Jumapili anahitajika, huku hakuna mtu.
Mm.
Kwa hiyo akafanya bidii sasa kuwa ninaelekeza baadhi ya vitu vingine ili niweze kuiva.
Ah, naye akaendelea kutia nguvu pale ambapo yule wa kwanza aliishia.
Yes. Kwa akaendelea kuwa ananifunza, ananifunza na siku ambayo ipo Jumapili ananipa nafasi ili nipate uzoefu.
Mm. Lakini wakati huo umebezi kwenye kinanda tu.
Kwenye kinanda.
Mm.
Kwenye kinanda au mengine na Of course nilikuwa napiga tu ile kama chord, kwa maana kwamba naenda lazima nisikie wanaimba.
Mm. Mpaka usikie wanafundisha ina
Sauti ya kwanza na ilikuwa nikienda nyumbani nimesahau, mama mnaimbaje pale?
Mm. Mm.
Mama sauti ya kwanza kwa lazima aimbe.
Mama ni sauti ya kwanza. Ah, ni sauti ya kwanza ndio ile wafunguzi wetu.
Kwa hiyo mimi nafuata tu sauti ya kwanza huku bass wanaimbaje watajijua wenyewe.
Mm.
Basi tumeendelea hivyo, ikafikia Moyonga akaniambia, Mwita, sasa hivi unapiga kinanda vizuri.
Mm.
Inabidi sasa ujifunze muziki.
Mm. Muziki kwa maana ya nota.
Kwa sababu utaenda mikoa ya watu, watakupa nini? Karatasi.
Watakupa kopi bana wimbo wetu wa.
Wimbo upiga, sasa hujui nota.
Mm.
Kwa hiyo inabidi ujifunze.
Mm.
Nikasema ni kweli alichokiongea. Nikamwambia sasa utanifunzaje? Akasema kabla mimi kuja kufunza kuna hao wengine wanajua muziki ambao walikuwepo walimu wengine ambao yes ambao amewafundisha yeye.
Walimu wengine pale. Mm.
Basi kuna kijana mmoja alikuwa na ile kalango, alikuwa anajua muziki vizuri tu.
Mm.
Nikawa amenielekeza kwa huyo. Nikamfuata, nikamwambia anaitwa yule kijana anaitwa Philbert. Yes, Philbert.
Mpaka sasa hivi yuko kule Kigoma.
Yeye hapana, yeye kimaisha hivi sasa yuko Kahama, sio Kahama, kama Kahama au Mwanza.
Mm.
Nikamfuata kule kwake, nikamuelezea kwa sababu ni watu kwa tunafahamiana.
Mm.
Akaniambia okay, poa, haina noma. Basi akaanza kunifunza ile do re mi hivyo. Kaanza kujifunza funza pale, na mimi siku moja nasema hapana, hawezi kunifundisha bure. Naenda kwa mama na elimu, nahitaji kitu kadhaa.
Mm.
Nataka nikamlipe mwalimu. Mama atachukua kama ni 10,000, 15,000, mpelekee.
Mm. Nampelekee.
Nampelekea. Kwa hiyo naye anapata moyo ule wa kunifunza.
Mm.
Basi akawa ananifundisha, nikaanza kuona mwanga.
Ndio.
Nikaanza na mimi kuwa wananipa sasa kopi haya. Naenda kapitie wiki ijayo tunaanza kufundisha.
Mm.
Basi nafika pale wananipa nafasi labda sauti moja kafundisha. Naanza kufundisha hivyo taratibu. Kwa hiyo nikaanza kupata mwanga pale mpaka nilivyotoka Kigoma kuja Dar es Salaam sasa.
Mm.
Nikafikia kwa mjomba wangu. Mjomba wangu kipindi hicho alikuwa Dar es Salaam hapo Temeke.
Mm.
Nimefika Temeke lakini sikujiunga na kwaya. Nikaa kwenye shughuli zangu zingine tu za utafutaji.
Mm.
Baada ya hapo sasa katika shughuli zangu za utafutaji nikawa nimepita parokia moja inaitwa Tandale pale.
Tandale, yes.
Yes, pale nikakuta wanaimba. Nasema natamani kuimba, muda mrefu sijaimba.
Mm.
Sasa ilikuwa ni jioni nimemaliza shughuli zangu, nikawa nimeenda.
Mm.
Nakumbuka siku ile ilikuwa Jumamosi. Nimekuta pale wanaimba na
Hiyo imepita muda gani tangu umekuja Dar es Salaam au mwaka huo huo?
ni kama 2004 kwenye wakati nimefika, baadaye sasa ilikuwa kama 2006, 2007.
Mm. Ah, kwa hiyo kwa kipindi chote hicho katikati ulikuwa hujajiunga na kwaya yoyote.
Nilikuwa sijajiunga.
Wala hujafanya mazoezi yote ya kinanda.
Wala nilikuwa sijajiunga.
Shughuli zako tu binafsi.
Shughuli zangu binafsi.
Mm.
Basi. Na kwanza kipindi hicho nilikuwa nachukulia kwaya, sijaipa kipaumbele.
Mm. Ni kama interest ikashuka hivi hata kujifunza kinanda kukapoa.
Yes. Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na focus sana kwenye kutafuta maisha, hela hizi.
Mm. Mm.
Basi nikaa 2006 hiyo nikaa nimekutana kwenye hiyo kanisa, nikafika naanza kuingia kwenye ile kwaya.
Mm.
Nikumbuka ilikuwa Jumamosi. Ile Jumamosi nilipofika nikakuta wanaandaa ratiba. Nikamkuta mwalimu mmoja huyo alikuwa anaitwa Mwalimu Kango. Yule mzee nikakuta yuko anaandaa ratiba nini, lakini hawana mpiga kinanda. Sasa mpiga kinanda yuko wapi?
Mm.
Wakasema si hatuna. Nikamwambia okay, nikakaa kimya.
Mm.
Kesho asubuhi yake akaniambia bwana uje kwenye misa. Nikasema hawajui chochote na wala sikuwalikaribisha, jitambulisha, nikajitambulisha jina langu basi.
Hapo hajui chochote kwamba na wewe unagusagusa kidogo. Mm. Mm.
Tuseme hiyo ndio desturi yangu. Mimi hata leo unialike wapi kama unijui, mimi ni Mwita Isack basi.
Mm. Mm. Eh. Basi utaendelea kuimba kama kawaida basi.
Ndio. Kwa hiyo nilipofika pale Jumapili wakaniambia uje kwenye misa nini, nikasema okay sawa.
Eh. Mm.
Nikarudi Kutemeke, kwa hiyo niliamka siku hiyo alfajiri nikaenda.
Mm.
Kufika pale nimekaa nimetulia wakati tunaandaa sasa zile nyimbo kupitia pitia.
Mm. Mm.
Fika pale tunaingia kwenye misa, labda najua labda mpiga kinanda atajitokeza, naona kimya.
Mm. Kumbe hawana.
Hawana. Nikamuuliza mwalimu, mpiga kinanda hayupo?
Mm. Mm.
Akasema hatuna, tunaimba hivyo hivyo. Akasema kwani vipi?
Mm.
Nikamwambia kanifungulia kinanda nataka nijaribu.
Mm. Uko na sapa kweli.
Sasa nyimbo si nimeimba nao toka jana, kuna ambazo nazijua zingine sizijui.
Mm. Eh. Mm.
Kaenda ukaenda kanifungulia. Akaniambia unaweza?
Mm.
Nikamwambia hamna, najaribu.
Mm. Nijaribu tu angalau na mimi labda nitaweza tuendelee.
Basi nimefika pale, hapo mapadi wanajiandaa sasa kuingia sasa.
Ah.
Naona wanafungua, wanawasha kinanda, wanaanza kupiga wimbo wa mwanzo.
Mm.
Basi pale wakawa sasa na ile hamasa.
Motivation wanafurahi mioyoni.
Ya basi kuanzia hapo tulipotoka kwenye misa kwa kweli walinifurahia sana.
Mm.
Na wakaniambia bana, ikibidi tunaomba uhamie huku.
Mm. We.
Nikamwambia jamani, mimi nakaa kwa ndugu yangu kule.
Eh.
Twende kwa ndugu yako.
Wakasema twende kwa ndugu yako tukamuombe uje huko.
Wakaja mpaka kwa ndugu yangu, wakaja wakaniomba, wakamwomba mjomba.
Mm.
Mjomba akasema sawa, haina shida, mradi nimekuja kujitambulisha hapa, najua hata wapi kwamba nikimhitaji wapi nitampata.
Mm. Mm.
Basi wakawa nimeaga pale, tukaenda. Mjomba Jumapili iliyofuata alikuja kupajua ambapo nakaa, kaja akapaona, okay.
Mm.
Kwa hiyo na wale wakawa nilifikia, yani nilienda kukaa kwa huyo mwalimu kwake.
Mm.
Kwa hiyo nimekaa pale kwa yule mwalimu safi, yani bila shida yoyote. Nikamwambia mwalimu, hapa nitakuwa nakubana. Mimi sasa najishtukia leo nitakuwa nakubana, kwa nini nisirudi?
Mm.
Akamwambia ana familia.
Wakati mwalimu ana familia. Mm.
Akamwambia mwalimu, usipate shida, hapa ni nyumbani.
Sasa kuwa na amani. Mm.
Kwa kweli alinipokea vizuri sana na alinipa ushirikiano mkubwa. Yaani pabile ile kwanza, si unajua si walimu tuna zile sasa mwisho wa siku akaniambia wala jisikie nyumbani.
Mm.
Na nikifika mazoezi sasa mimi nishakuwa mzee, inabidi nitulie, nyie vijana ndio mfanye kazi.
Mm.
Kwa ananiachia.
Mm.
Kwa hiyo na mimi ile kuwa nafundisha alikuwa hajui.
Yeye kinanda alikuwa hajui, anajua tu kufundisha.
Yes.
Mm.
Basi yule mzee aliponipa nafasi na mimi nikawa naitumia kama mazoezi ya kujiendeleza.
Mm. Mm. Wakati huo ulishapata msingi kule Kigoma kwa wale walimu na ukaanza tayari kufundisha fundisha kidogo.
Yes, kwa wale walimu. Yes.
Mm.
Sasa nilivyofika huku sasa pia nikakutana na kwenye hiyo parokia nikakutana na mwalimu mmoja anaitwa Makarios.
Mm. Mm.
Nadhani alikuwa ni mtangazaji wa Tumaini.
Watumaini. Ah, Makarios.
Yeye Makarios alikuwa na yes.
Yuko maeneo ya Temboni Temboni huko sasa hivi.
Yeye alikuwa anaimba kwaya ya wenzetu ambao ni familia.
Mm. Okay.
Pia namshukuru sana Makarios. Makarios alinipa moyo sana, alinipa mwanga ule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku Makarios alikuwa ananifuatilia sana. Ana huyu dogo anafundisha vizuri sana.
Pamoja na kwamba yuko kwaya nyingine.
Yuko kwaya nyingine.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tukikutana yale mashirikisho. Mwita yuko wapi? Hata kama sijafika, lazima nitafute.
Mm. Mm.
Kifika pale, mpe kopi huyu hapa. Basi nitapewa kopi. Yeye hawezi, mimi siwezi kufundisha, wewe upo.
Mm.
Sisi tushakuwa ni wakongwe wenyewe inabidi.
Mm. Mm. Wakongwe. Ndio.
Kwa hiyo Makarios akawa ananipa nafasi sana. Kwa hiyo zile zikawa zinanijenga.
Mm.
Na zaidi nikasema hapana, nisiishie hapa kwamba nilifundishwa kule. Kwa sababu nilikuwa nakutana kuna walimu wengine wameenda madarasani.
Mm.
Mimi sijaenda darasani, nimeunga unga tu kwa walimu hao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa najaribu kumdadisi Makarios kuhusiana na muziki. Kitu nimefundisha naona kinanishinda, namfuata.
Mm. Unamuuliza eh.
Hapa ni vipi, ananielekeza. Baadaye akaniambia ngoja nitakuletea vitabu.
Mm.
Kwa Makarios akaniletea vitabu vyake ambavyo alikuwa anajifunza.
Mm.
Nakumbuka vile vitabu alinipa na nikasema nitavirudisha, sikuwahi kuvirudisha kwa kweli.
Mm. Mpaka sasa hivi unavyo?
Kuna baadhi vinavyo, vingine vishapotea potea.
Ah.
Kwa hiyo vile vitabu vilinisaidia, nikawa nasoma soma sasa vitabu vya muziki.
Mm. Mm.
Nikiwa kuna sehemu inanishinda namfuata.
Mm.
Nilikuwa sina aibu kiukweli.
Wakati huo unakaa kwa huyo mwalimu ambaye alikupokea.
Nakaa kwa huyo mwalimu.
Mm.
Baadaye tumekaa kama miaka kadhaa, nikamwambia hapana mwalimu, inabidi na mimi nikafanye maisha yangu.
Mm. Nitoke nikajitegemee.
Kajitegemee, siwezi kukaa tu.
Lakini wakati huo unakaa pale unaendelea na shughuli zako zingine za kawaida.
Naendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Mm.
Mwalimu akasema hapana. Sasa mwalimu, sisi tunataka wewe, tuna malengo na wewe. Tunataka tukufanye uwe kama mwalimu wa kwaya wa kudumu.
Mm.
Kama wa kudumu, sasa mimi nitadumu vipi hapa wakati bado najitafuta, sijui nitaangukia wapi.
Mm. Mtadumu vipi wakati nimekuja hapa kwa ajili ya utafutaji Dar es Salaam?
Akasema kila kitu ni hatua.
Mm.
Cha kwanza tunataka tukutafutie kazi ya kudumu.
Mm. Au wao wakasema ili ukiwa unatoka kazini unakuja hapa.
Ambaye ni huyo mzee. Yeah, huyo mzee alikuwa anafanya kazi kule Posta kwenye kampuni za Kihindi.
Mm. Mm.
Akasema nataka kutafutie kazi ya kudumu, sio hizi kazi za biashara biashara ndogo ndogo.
Mm.
Basi mwalimu kweli akafight, kaenda kuongea na mabosi zake kule, nikawa amenitafutia kazi.
Mm. Mm.
Kwa kweli namshukuru sana yule mzee. Alikuwa na moyo wa ukarimu sana. Alinitafutia kazi huko nikiwa bado nakaa kwake. Na nikapata kazi kwenye kampuni moja hivi ya Kichina.
Mm.
Ilikuwa inahusika na masuala ya uchimbaji wa madini.
Mm.
Ile kazi nimeifanya zaidi ya miaka 12, yes.
We, aisee, muda mrefu sana, hongera.
Unaona? Kwa hiyo alinisaidia sana na nikapata baadhi ya vitu nilipata kupitia hiyo kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikaendelea nao, baada ya kuendelea nao wale tukaja tukafanya nao kazi moja ambayo ni albamu yao ya kwanza kabisa.
Wa huyo mzee wakati uko pale.
Huyo mzee kwenye kwaya yake.
Mm.
Yes. Kwa hiyo tukaja tukarekodi kwaya nani albamu moja ambayo tulienda kuifanyia kule Ajis, kipindi ilikuwa ni Ajis, ilikuwa kule Kawe kule.
Mm. Mm.
Na marehemu Sarwat.
Salwat, yes.
Yes. Kwa hiyo tulifanya ile kazi kwa mafanikio mazuri tu yani. Baadaye ikafikia muda nikasema hapana, nimekaa sana hapa.
Mm.
Kwa hiyo inabidi ni katafute changamoto sehemu nyingine.
Mm.
Basi kiukweli ilikuwa ni ngumu, nilienda kuaga, ilikuwa ni ngumu kukubali. Kipindi hicho mwenyekiti wa ile kwaya
Hapo wakati umeshatoka kwa mzee unajitegemea sasa hivi. Wakati huo.
bado.
Ah, bado upo kwa mzee. Mpaka unaondoka pale upo kwa yule mzee.
Ehe. Sasa wakati naenda kuaga ikawa sasa ni ngumu kukubali. Ni ngumu yani, yaani sijui ni mazoea tushazoeana. Mwalimu unatuachaje? Nikasema hapana, nimepata sehemu. Tena nikaangalia changamoto zingine huko. Kipindi hicho sasa wale Kijitonyama walishanifuata sasa, bado tunakutaka, tunakutaka.
Mm. Kwa gani?
Kwaya Yohane Mbatizaji Kijitonyama.
Mm.
Tunakutaka, tunakutaka. Kumbe wao walikuwa wanafanya research kwenye maparokia wajue mwalimu nani yuko vizuri.
Mwalimu ambaye yuko vizuri tumuite. Mm.
Basi wamenipendekeza mimi. Mimi sijui kipindi hicho.
Mm.
Ndio wananifuata sasa, wananiambia bana tunataka uje huko.
Uje utusaidie.
Kama nitaagaje pale? Lakini ikifikia point nikaanza kuwaambia inabidi niondoke tu.
Mm. Mm.
Walikubali kishingo upande, lakini wakasema basi zile siku ambazo hamna mazoezi kule, wewe unakuja huko.
Mm. Au uliwaambia kabisa unako kwenda?
Yes, niliwaambia sitaki kuwaficha.
Mm.
Baada ya hapo nikaenda, lakini zile siku nyingine nikawa nakuja kuwasaidia.
Mm.
Siku nimebanana. Kwa hiyo nikamwambia jaribuni nanyi kutafuta mwalimu mwingine.
Mwalimu mwingine. Mm.
Yes. Tandale nikaacha, nikawa na base sasa Kijitonyama.
Mm. Maana ukahama na makazi.
Yes.
Mm.
Kijitonyama nimekuwa nao sasa kama mwalimu sasa rasmi.
Mm.
Yaani kwamba nishajitosheleza. Vitu ambavyo vimebakia ni vidogo vidogo kwenye muziki kujiendeleza mwenyewe.
Mm.
So kipindi hicho nikawa naendelea kujiendeleza, nikawa nawatafuta walimu.
Mm.
Kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka wanielekeze, hususan kama marehemu Majaliwa, Elias Majaliwa.
Cyrus Majaliwa.
Wao kwaya yao ambayo ni ile ya Don Bosco walikuwa na urafiki na kwaya ya Yohane Mbatizaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna ule ukaribu.
Mm.
Kwa hiyo nikana kuna vitu ambavyo kimuziki vilikuwa vinanitatiza. Hasa ilikuwa ni swala la ku nyimbo imehama key.
Mm. Ah, nyimbo imehama kile naondokaje hapa? Mm.
Sasa ile ilikuwa ngumu sana.
Nakusumbua. Mm.
Kama nimtafute yule mwalimu. Nikafunga safari kutoka Kijitonyama mpaka Kimanga.
Mm.
Nikamfuata pale akanikaribisha, twende bana, twende sehemu tukakae.
Ila wakati huo tayari mmeshafahamiana kidogo.
Tushafahamiana.
Mm.
Tukaenda sehemu tukakaa, nikamuelezea shida yangu. Sema haina shida mwana mdogo wangu, nitakuelekeza.
Mm.
Na kwa kweli nashukuru Mungu sikuwahi kukutana na vigingi sana ya muziki, yes.
Mm. Kwenye safari yako ya maisha kimuziki kiasi kwamba unaweza kukata tamaa.
Yaani kwamba sikutana nayo sana. Japo kuna ambazo nilikuwa zinakutana za kawaida, hizo nilikuwa za kawaida.
Mm.
Kwa sababu unaweza kwenda pale usikupe nafasi.
Mm.
Hizo ni za kawaida. Kwa hiyo lakini kwa wale walimu ambao nilikuwa nakusudia wanipe baadhi ya material, walikuwa wako humble sana kwangu.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wananielekeza, alinielekeza.
Mm.
Nilimshukuru sana na ilinisaidia kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunaelekea kwenye mashindano ya haya wanasema tamasha kule, kwa sababu kipindi hicho Kijitonyama ilikuwa chini ya parokia Mwananyamala.
Mm. Okay. Tamasha la parokia.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo ilikuwa tunaelekea kwenye hilo tamasha. Kwa hiyo alinisaidia kunipa hilo kwa sababu alikuwa na wimbo ambao unahama key.
Mm. Mm.
Basi safari yangu ikaenda hivyo, lakini baadaye kuna mwalimu mmoja nikaja kukutana naye, sasa nataka nijifunze kutunga nyimbo.
Mm.
Nikamwambia nitampata mwalimu nani nielekeze?
Kwa wakati unaondoka Tandale ulikuwa hujui kabisa kutunga na hujawahi andika hata kiwimbo kidogo.
Niliwahi kuandika nyimbo moja, lakini nilipeleka kwa mwalimu akasahihisha nikiwa Tandale.
Mm. Ukiwa Tandale. Okay.
Nikamtafuta mwalimu mmoja anaitwa, sahau jina, lakini anaitwa something Kunambi.
Yuko Tandale pale pale.
Hapana, yeye alikuwa anaimbia Xaveri Chang'ombe.
Chang'ombe, okay.
Yes. Yule jamaa naye pia ndo alinipa zile formation za kutunga, mtoko hivi hivi.
Mm.
Alinipa tu mwanga.
Mm.
Baada ya hapo okay, nikaa sasa ni mtu wa kufuatilia sasa nyimbo za, hasa nilikuwa nafuatilia nyimbo za Mgandu, zile za wakongwe wakongwe zile.
Mm. Mm. Wakongwe wakongwe.
Naangalia napangaje zile kodi.
Mm.
Kwa hiyo nikasema okay, sasa uzuri kilichokuja kunisaidia zaidi kingine ilikuwa ni simu yangu. Tuna hizi applications zimekuja za kwa ajili ya kucholea.
Mm.
Kwa hiyo nachora kitu pale nakisikia, nikisikia kisa MIDI.
Mm. Unasikiliza midi.
Sasa sound hivi nasema hapana, hapa nimeboronga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unachokifanya napiga chini.
Unapanga tena.
Kwa hiyo vitu vingine kana naongeza mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Mfano nota zina pass nini, nisikie ita sound vipi. Nikisikia sound vipi, kumbe hii inakuja.
Mm.
Sasa naenda kuangalia kwenye copy pia za kina Mgandu, kina Mokoi, kina wanafanyaje.
Mm. Mm.
Kumbe naona na mimi nikiangalia napata kumbe hapo wanataka wafanyeje, wanataka kufanyeje.
Mm.
Kwa hiyo naendelea sasa hivyo hivyo kujifunza. Na nacheza pia na MIDI. Yaani muda wote ilikuwa mimi ni simu hapa.
Mm.
Kwa hiyo nikaja kupata huo mwanga wa kutunga Nikaanza kutunga, basi nikaanza ndo mwendelezo kaanza sasa.
Kwa mwanga wa kutunga kabisa kabisa alikupa nani?
Mwanga wa kutunga ni huyo Kunambi. Sikuwahi kupata kwa mwingine eti kwamba lini.
Kwa baada ya kutoka kwa Kunambi gari likawaka.
Ilikuwa ni gari likawaka, likawa ni sasa kwa kipindi kile nikawa natunga ni nyimbo za mwanzo katikati Kijitonyama.
Katikati hizi fupi fupi.
Ili kunipa uzoefu. Kwa hiyo nikawa natunga zile mwanzo katikati mwanzo, ikafikia hatua sasa hata nyimbo za kwenda kuimba tamasha natunga mwenyewe.